Nini hapa? Unakaa kushikwa shikwa hadharani, kila mtu anapita naona unavyoshikwa shikwa kweli.
Ishia hapo hapo.
Eh?
Hapa ni wapi?
Barabarani.
Hapa sio guest wala sio hotelini, si ndio?
Ndio.
Sasa kinachokuacha kuniambia mimi ni alikuwa ananishikashika, ina maana mimi sijiheshimu mpaka nishikwe barabarani, si ndio?
Basi nimekuona na kushika ameshika hivi. Sasa mimi unafikiri nitajisikiaje? Mbona unaumiza moyo wangu?
Mimi sitaki kusikia habari za moyo kuuma wala moyo kuumizwa wala kufanyaje wala pressure, sitaki.
Eh?
Sasa nikwambie, unanitafuta. Unanitafuta.
Sikutafuti mke wangu, bali nakueleza ukweli kwa sababu sijapenda hii hali. Eh? Sipendi mambo kama haya yawe yanatokea mke wangu. Jaribu kuelewa moyo wangu, nakupenda mke wangu, usinifanyie hivyo. Eh? Usinifanyie vitu kama hivi unavyofanya, unakaa na mtu ambaye haeleweki, kiragosi hivi. Eh? Kweli?
Yaani bado unarudia.
Ah.
Nitakukuelesha kote lakini bado unarudia. Kwa sababu huwezi ukaja kunikuta mimi nimesimama na mtu barabarani tu uanze tu kuongea maneno ya ajabu ajabu ili kila mtu akuoneje.
Basi yaishi. Basi yaishi, sawa. Tusifanye kuwa mengi, basi yaishi.
Muombe msamaha.
Lakini haya mambo ni madogo madogo mke wangu.
Sikiliza. Unataka nikusamehe?
Haya ni mambo madogo madogo.
Si unataka nikusamehe?
Basi haina shida.
Okay, muombe msamaha.
Nisamehe. Nisamehe sana. Nisamehe sana.
Nakusema sijali, sijali, sijali.
Sikujua. Sikujua kabisa. Mke wangu, sitaki nikuudhi na sipendi kukuona kwenye hali kama, lakini vitu hivi sio vizuri kufanya. Sawa? Ni kweli.
Yaani tangu saa 2 ulivyoondoka kwenda kununua matunda ndio unarudi saa hizi saa 6.
Mke wangu, nimechelewa kurudi kweli kabisa. Ni kweli kabisa nimechelewa kurudi. Ni kutokana na pesheni sasa hivi amepanda bei afu ameadimika. Kwa hiyo ikanibidi tu nisubirie mpaka amekuja. Amekuja nimepimia, lakini amekuja na bei ghali sana.
Sasa sikiliza. Naomba uondoke hapa. Uende kwanza, chenchi iko wapi?
Chenji. Chenji nayo. Chenji. Chenji. Chenji hizi hapa. Hapa.
Hiyo inatosha kabisa, nenda kanunue vitu upike. Mimi nakuja na mgeni. Katuandalie chakula.
Sawa.
Hayo matunda nenda ukasage juisi nyumbani.
Sawa.
Ah, nenda.
Hamna tatizo.
Okay.
Samahani bwana, nisamehe sana. Sikujua kabisa. Sikujua kabisa, nisamehe kabisa. Haya baby, bye. Usichelewe kurudi.
Huyu mwanamke wewe.
Ah, unacheka nini nawe?
Mke wangu huyu nani? Yaani ingekuwa ni mimi ungechezea makofi haya mawili pia pia. Hapo ndo kuongea vizuri.
Hivi una akili kweli?
Nini?
Unamtaka apigwe hapa mimi au wewe?
Sijasema upigwe wewe, tumetoa mfano kama ingekuwa ni mimi ningekupiga mabao mawili lakini baby maisha yako mazuri akapigwa hapa.
Ah, niache. Yaani mimi nimemtukana mume wangu mbele yako wewe kwa ajili ya kukutetea wewe.
Nimejaribu kuongea tu baby, sio hivyo lakini nimejaribu kuongea tu maisha yako mazuri, mtoto mzuri kama wewe upigwe kofi. Siwezi kupiga kofi. Sio nakasikia kitu kidogo hivi mpenzi wangu. Mimi sipendi wewe bwana. Ukiniona kwanza unakuwa mbaya utafikiri hata kaleta mambo ya mpira. Ile hivyo.
Yeah.
Hivi una akili kweli?
Akili. Hebu cheza mpira.
Hivi ungekuwa una akili, saa hizi ungekaa unacheza mpira sehemu yenyewe ni chafu kuanzia kule mpaka huku. Yaani huku kote ni mataka matupu. Kweli jamani?
Sasa mpira si ni muhimu kwa sababu ni sehemu ya mazoezi.
Yaani haya ni majanga. Wewe huna akili. Yaani vichwa lako ni tupu jamani, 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 jamani.
Sasa mimi nakwambia, mimi nina akili.
Yaani asubuhi nilipokuwa naondoka nilikwambiaje?
Asubuhi uliniambia niende gengeni nikanunue mapesheni, Hivyo uliniambia kwamba nitengeneze juisi.
Kabla ya hapo.
Ukaniambia nikanunue mboga nipike na chakula.
Umetengeneza juisi?
Juisi? Bado sijatengeneza juisi.
Umepika mboga?
Bado.
Umepika chakula?
Bado.
Deki umepiga?
Deki nimepiga. Nyumba safi kabisa. Nyumba safi kabisa.
Kama hapo umeshindwa kufagia utapiga deki ndani.
Ndiyo.
Acha uongo wewe.
Sasa hapa si nikwambia kabisa kwamba ufagio hamna.
Umesema kama ufagio hamna, kuna usingesema asubuhi.
Ja.
Hujafanya hata kitu hichi kimoja. Uvoona cha muhimu wewe ni kutoka huko alafu ukafikiria kucheza mpira kati kati ya uchafu.
Sasa mke wangu, mpira ni sehemu ya mazoezi na mazoezi ni muhimu kwa afya ya binadamu. Kwa na mimi nilikuwa nafanya mazoezi ili ninyooshe nyooshe mwili.
Na wewe mama, eh? Mama mtu mzima. Nilikutegemea labda wewe unaweza ukaona labda aibu ukachukua ufagio ukapafagia, lakini mama mtu mzima umeenda kutafuta kiti tena umeenda kukaa kati kati ya rehema ya uchafu, tena mwenyewe umeweka nne, habari upati, yaani unakuwa upepo bila wasiwasi.